Kutoka 101.5 Iringa, hii ni ripoti ya Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mkoa wa Iringa umezindua rasmi upandaji wa miti mbalimbali katika maeneo ya taasisi za serikali, vyanzo vya maji na pembezoni mwa barabara katika miji ya mkoa huu kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kutunza vyanzo vya maji, kuhifadhi mazingira, lishe bora pamoja na kukuza kipato. Akizungumza katika uzinduzi huu, mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule, ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga, amewataka wananchi kutunza vyanzo vya maji, kutunza misitu sanjari na kupiga vita majanga ya moto.
Tutunze hiki chanzo kama ambavyo mmekuwa mkitunza na kutunza hiyo vizuri, pamoja na hii miti tuliyoipanda leo ni vitu viwili tu. Kwanza mifugo. Mifugo ikija hapa ikang'oa ikala hii miti tena ikiwa midogo hivi, tukija mwakani kipindi kama hiki hatutaikuta. Kwa hiyo tujitahidi maeneo yale ya malisho tusilete hapa, tuwapeleke kwenye maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo maeneo haya yenye vyanzo si tu kupeleka kule, lakini wataharibu hata hii miti ambayo tumeipanda. Lakini lingine, adui mkubwa wa miti ni moto. Kwa hiyo tujitahidi, eneo hili linachomeka chomeka sana moto. Hata ukiangalia hapa, hata mwaka huu au mwaka jana mwishoni mwishoni kulikuwa na moto hapa. Kwa hiyo tujitahidi wananchi wote, ili hii miti iweze kukua, ili chanzo hiki kiendelee kuwepo kwa miti hii ambayo tunaipanda hapa. Tutunze haya maeneo kwa kutochoma moto ovyo, kwa kuandaa mashamba, kwa kulinda asali na pengine na kwa uwindaji.
Zoezi la upandaji miti ni zoezi muhimu na ni endelevu, na tunafanya hivi kwa sababu tunafahamu kwamba mazingira ndio yanatuletea hali ya hewa nzuri kwa maana ya mvua, na kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshasema, basi mimi sina sababu tena kuendelea kurudia ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshasema. Niseme tu karibuni sana katika zoezi letu hili zuri la upandaji miti, na sisi tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba miti hii inaendelea kutunzwa ili iendelee kufanya kazi ambayo tunalenga sisi kuifanya kwa maana ya kutunza vyanzo vya maji.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga Happiness Liza, Joyce Thomas, kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji katika mji wa Mafinga, na katibu wa CCM wilaya Mufindi Frida Kaaya wamewataka wananchi kuendeleza kutunza mazingira kwa kupanda miti.
Mtusaidie kutunza miti hii kwa ajili ya kupata kivuli, mazingira mazuri na hali ya hewa kwenye mji wetu wa Mafinga.
Chanzo hiki kinawasaidia wakazi wa kijiji cha Rungemba kupata uhakika wa maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa matumizi ya kila siku.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaona fahari sana kuona kwamba zoezi la upandaji miti linaendelea kwa sababu miti ni uhai, lakini pia miti katika wilaya hii ya Mufindi ni biashara.
Kwa upande wa wadau katika sekta ya kilimo cha mazao ya misitu wameipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa upandaji wa miti, huku wengine wakishauri serikali kuweka mikakati ya kupambana na majanga ya moto.
Tunawasapoti kwenye huu upandaji wa miti, especially miti ya kibiashara. Kama mlivyosikia hivi karibuni tumepunguza mpaka riba kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 9 kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo hii yote ni kuonesha ni jinsi gani sisi benki ya CRDB inaipa kipaumbele shughuli hii ya kilimo.
Tumelipokea vizuri. Upandaji wa miti ni mzuri kwa sababu unaweka mandhari ya mji inakuwa mzuri, vitu kama hivyo. Issue ya msingi sana ni serikali iwekeze kwa wananchi, yani wananchi, rasilimali wananchi waelimishwe vizuri. Kwa sababu wao ndo mara nyingi wanatorosha moto. Kwa waelimishwe jinsi ya kuzuia moto, kama matumizi ya moto yani kiujumla.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule amewakabidhi pikipiki maafisa kilimo katika mji wa Mafinga na kutoa hundi ya shilingi milioni 250,894,793 kwa vikundi vya wajasiriamali, ambapo amekuwa na haya kusema.
Kwa hiyo mimi nitoe wito, matumizi mazuri ya hizo pikipiki. Tumeambiwa hapo na mheshimiwa mwenyekiti tusije tukaziona hizo pikipiki sasa zimegeuzwa kuwa ni bodaboda, itakuwa ni mbaya. Unazitumia hizo pikipiki kwa matumizi yako binafsi ya kujipatia kipato. Hiki ni chombo cha kukusaidia wewe uweze kutekeleza majukumu yako sawa sawa, ni vizuri ili uweze kuwafikia wakulima. Sasa wajibu umebaki kwenu wote mliopewa, walemavu, vijana na wanawake, kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo mmepewa, mikopo hiyo ambayo haina riba, ni kwenda kuitumia vizuri, ili uwekezaji na biashara unayofanya Ikuletee tija, ndio tutaona maana mzuri ya wewe kupata huo mkopo.
Ni zoezi la upandaji wa miti katika ngazi ya mkoa, zoezi ambalo linafanyika katika mji huu wa Mafinga, ambapo mgeni rasmi katika zoezi hili ni mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga, aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule. Na bado wananchi wanaendelea kupanda miti kama unavyoona. Kubwa zaidi ni kuhakikisha mazingira yanakaa sawa. Kutoka katika eneo hili ambalo leo hii uzinduzi huu wa upandaji miti umefanyika, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.